Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ila yaumi ddin wa ba'd. Ikhwata al-iman, kama tunavyosema Ashura baina ahli sunnati wa Shia al-ithna ashariya al-imamia, kwamba hawa ahlu sunna wanaeleza hivyo Ashura biikhtisarin, na wao Mashia wasa wanaomboleza kifo cha Hussein katika siku ya nini? Ya Ashura. Swali, je, hayo ndiyo maagizo walioatiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maana kuna wengine Waislamu wengine, yani wewe ukiona kipunga kimenukia mahali wao wanaingia tu, yani maadamu kuna kipunga hapo basi tunakwenda tu. Hii maagizo haya ya maombolezo ya msiba huu yanatokea wapi katika dini hii? Mafundisho haya yametokea wapi? Kwani msiba katika Uislamu ni huo tu? Na si hivyo tu, huwa kunatokea watu kujipiga katika nchi kama Iraki kule, watu wanachukua visu na mapanga makubwa, ya Hasan, ya Hussein, ya Hasan, wanajipasua. Unaambiwa Uislamu, jamani, Uislamu sio huo. Uislamu haujafundisha vitu hivi vya kiuniuni, hamna. Unajipiga mtu, unajichoma, unajichoma visu, unatoka damu. Wanajiumiza. Zama za Saddam Hussein alipokuwa rais kule Iraq, hakuna marufuku kujitoboa toboa vile, hataki, alikataza, upate ruksa ile. Hapa kwetu kwa sababu wanaogopa nchi hairuhusu kujitoboa toboa, kwa hiyo unakuta wanajipiga piga makofi, lakini kidogo kidogo tu, ya Hasan, ya Hussein, ya wanatamani wajipige sana, lakini wanashindwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna man daraba alkhududa wa shaqqa aljuyub, wale ambao wenye kujipiga piga kwenye msiba, kujipiga makofi, hao si katika mimi, hawako na mimi watu hao. Na wenye kuchana nguo zao kwa sababu ya msiba siko nao. Huyo Mtume Muhammad sallallahu, siko nao watu wa aina hiyo, wenye kujipiga kwa sababu ya msiba siko nao. Watu wanajichapa, wanajiumiza. Haya, mshapata msiba, mnajipiga kwa sababu gani? Mna tatizo gani? Kwani mmemfanya nini mjukuu wa Mtume mpaka mnajipiga? Sasa uingilia ndani, endelea mbele huko, utakuja kuona matatizo hayo. Kwa nini wanajichapa hawa watu? Wamemfanya nini mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa ikhwata al-iman, wamekufa watu wengi, akiwepo Ali radhiallahu anhu na masahaba wakubwa wengi. Wengine wamekufa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, kama Hamza na wengineo. Hajawahi Mtume sallam kufanya msiba kama huo, maombolezo kama hayo, kuwavisha watu nguo nyeusi watembee nazo mtaani na maandamano, hajawahi. Maana shida iliyokuwepo sisi Waislamu wa sasa hivi tusiotaka kusoma dini yetu, kila kinachofanywa wanasema huu Uislamu, au sivyo jamani? Sasa sisi kazi yetu hapa kuwaambia huo sio Uislamu, hayo mambo ya watu tu, hamna Uislamu kama huo. Na kama ungekuwepo Uislamu wa matanga hayo na maombolezo na kuvaa nguo nyeusi na kujipiga, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe angefundisha, bali kakataza kujipiga. Bali wamekufa masahaba wakubwa, na katika waliouawa katika Uislamu wameuawa wengi, akiwepo Umar bin Khattab radhiallahu anhu ameuawa, kadhalika Uthman radhiallahu anhu, na wengi katika masahaba wameuawa. Kama kuuawa ndio sababu ya kufanya misiba aina ile na kujipiga piga, ingefanywa.
Kama ingekuwa ni dini, sisi kazi yetu hapa kukubainishia dini ni ipi na isiyokuwa dini ipi. Kile feki achana nacho, wewe shika dini sahihi. Maana unakuta watu wengine naye kidogo naye ushapata mzuka, na wewe ushatafuta kanzu yako nyeusi ushatinga naye nini. Tuko kwenye msiba wa Waislamu mwezi huo Muharram, Hussein kafa. Mbona Mtume sallam vile vile amekufa? Tena Mtume sallam jua amekufa kitandani, lakini sababu zake za kifo chake ni kupewa sumu. Alinyweshwa sumu Mtume Muhammad sallam katika vita vya Khaibar, kule Khaibar na Mayahudi, alipewa sumu Mtume sallam. Je, alipokunywa sumu na katika sababu ya kifo chake ni sumu, je, kuna nani yoyote? Kuna maombolezo yoyote? Mbona tusikie watu wanahangaika na Mtume? Kifo cha Mtume kinahangaikiwa, lakini Husaini tu. Kwa nini? Kwa nini Husaini? Nikitaka kusema kwa nini Husaini nitapitiliza hapa, nitapitiliza. Kwa nini Husaini na sio Hasan? Na wote wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana leo utakuta hata iko kizazi au maimamu 12 wote wanatokana na kizazi cha nani? Cha Hussein, sio Hasan. Utakuta hapa Mashia wana mambo yao hapa. Hapa kuna jambo hapa. Kuna kutaka kubinafsisha dini hii iwe ni dini ya kifursi na wao watu wao na wachagua wao. Kwa ikhwata iman, sisi juu yetu kuwabainishia misiba imekuwepo katika Uislamu, haikuwa hivi na hakuna habari hii. Watu wakishazika wamezika. Kama kungekuwa na makumbusho na maombolezo ya misiba, basi ungekumbukwa msiba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika maswahaba wakubwa baada yake. Hata huyo Ali radhiallahu anhu babake na Hussein, nyinyi mmesikia wapi msiba wake? Unaombolezwa ama anaombolezewa leo Ali leo, lakini msiba wa Hussein kiasi siku ya Ashura inaondolewa katika ubora wake na utukufu wake na maelezo yake yaliyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni siku bora sana kufunga, na mwenyewe alifunga na akaamrisha masahaba wake wafanye nini? Wafunge. Akusema siku hii ya msiba wa Hussein. Sasa ukiona dini inatolewa kwenye ile misingi yake, inatolewa kwenye asili yake, kwenye maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha watu wanamezeshwa vitu vingine ambavyo sivyo alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo pana hatari, lazima tahadhari ichukuliwe. Sasa leo mashehe wengi wakishapigwa bahasha zao, wamekaa safu ya mbele, wanakula mpunga na wao katika msiba wa Hussein. Basi ndivyo ilivyokuwa. Hii ndio Ashura hiyo. Mbona Mtume sallam kafunga siku hii na katuambia siku hii sio ya Hussein, siku ya Musa. Hii siku ya na Bani Israeli wamemwambia hivyo, Mayahudi walikuwa Madina wanamwambia hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi tunafunga kwa sababu ya Nabii Musa. Mpaka Mtume akasema ana ahaqu bi Musa minkum, mimi na haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Kisha hawa mashia wakaibadilisha wakaiweka wanakotaka wao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ansur al-islam wal muslimin wa dhil shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قولنا وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قولنا وعمل. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.